Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Nafsi iliyoibiwa.
A soul which has been stolen.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 40 na mstari wa 15 tusome pale, na Isaya 42 na mstari wa 22.
The book of Genesis, the book of Genesis chapter 40.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 40 na mstari wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu.
The book of Genesis chapter 40 verse 15.
Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mstari wa 16. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate.
Hapo hapo Isaya
The book of Isaiah chapter 43 verse 22.
42:22.
Kitabu cha Isaya sura 42 na mstari wa 22, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti.
42 verse 10, verse 20, 42 verse 22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Yohana 10 na mstari wake wa 10.
The book of John chapter 10 verse 10.
Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Allow be the Lord Jesus Christ.
Amina sana.
Bwana Yesu alibariki neno lake.
Lord Jesus bless the word.
Amen.
Yusufu
Joseph,
akiwa ndani ya gereza
when he was in the prison, he
Amen.
analalamika hatua ya biashara iliyofanyika kwa ajili yake,
laments. You see the business was done not because of him,
Amen.
ya kwamba yeye ni mtu aliyeibiwa.
that it's him who has been stolen from.
Amina.
Kwa Yakobo baba yake kuna taarifa za msiba,
Amen.
At his father Jacob, there's information that is a burial,
watu wamefanya maombolezo na kumaliza msiba, lakini kumbe hajafa,
Amina.
but he was not dead.
Amen.
ameibiwa.
He was stolen.
Amina.
Roho ya wizi
The spirit of thief,
Amen.
ni roho ambayo
of theft is a spirit.
Amen.
inatafsiriwa katika maandiko matakatifu
It is interpreted in scriptures
Amina.
ya kwamba ni shetani mwenyewe.
that it's the devil himself.
Amina.
Shetani ni mwizi.
The devil is a thief.
Amen.
Yesu anasema mwizi haji
Jesus said that the thief doesn't
Amen.
ili avunje
come to destroy,
Amina.
na kuiba
to steal,
Amen.
na kuua
and to kill,
Amina.
na kuharibu,
and to destroy.
Amen.
lakini mimi Yesu sio mwizi,
I, Jesus, am not a thief.
Hapana.
I've come so that I can have
nimekuja ili muwe na uzima,
Ndio.
life and life more abundantly.
tena muwe nao tele.
Amen.
Nabii mkubwa aitwaye Isaya
Amen.
Isaiah, one of the biggest prophets,
aliyepata kibali cha kufanya mambo makubwa
who got favor to do great
Amina.
na kutabiri kwa usahihi habari za kuzaliwa kwa Kristo,
things and also prophesy
Amen.
ambaye ndiyo tumaini letu.
about the coming of Jesus.
Amen.
Anasema hawa watu wameibiwa,
He said these people have been stolen,
Amina.
na aliyewaiba au aliyewataifisha
and the one who has taken them
Amen.
ni Shetani,
is the devil himself.
Amina.
na wala hapana mtu atakayewatetea na kusema rudisha.
And there's no one and no one to say return,
Amen.
Lakini leo Yesu amenipaka mafuta
restore. Today, Jesus has anointed
Leo
niwalazimishe waliokuibia
wote.
force those who stole from
wakurudishie.
Amina.
you to restore what they were stolen.
Nafsi ni utashi,
Amen.
Soul is God, is
nafsi ni ufahamu,
Amina.
understanding.
nafsi ni uelewa,
It is understanding.
Amen.
nafsi ni mfumo wa mawazo.
Amen.
Soul is a system of thoughts.
Je, wazo uliloamka nalo ni wazo lako au la kwako limeibiwa?
What thought did you raise up with?
Yes.
Is it the one that's been stolen? Is it yours?
Unawaza ubatili,
You're thinking fake things.
Amen.
unawaza vitu vya ajabu ajabu.
You're thinking things and so
Amen.
Hii ni sehemu ya ibada,
strange.
Amina.
They say
inahitaji nidhamu,
Amen.
this the service, you need to
inahitaji concentration,
Amina.
concentrate and have this focus on the Lord
kufocus kwa Yesu,
Amen.
Jesus Christ.
kutafakari makuu ya Yesu,
To meditate on the things of the Lord Jesus Christ.
Amina.
kumwelekezea Yesu uso wako.
To face the Lord Jesus Christ.
Amen.
Lakini moyo, uso wako unatazamika
Your face,
Amen.
ni mtu aliyeibiwa, hauko kanisani.
you look like someone who has been stolen from here at a church.
Amina.
Vurugu za maisha
Ndio.
zisikuvuruge,
Amina.
Confusion of the world, let of our life.
zisiondoe mguu wako kwa Yesu,
Amina.
Let not your God from, let not thoughts of Jesus
zisiondoe mawazo yako kwa Yesu.
Amen.
from you.
Mungu alipojua
God knew
Ndio.
ya kwamba shetani ni mwizi
that the devil
Amen.
na wizi wake wa kwanza ni mawazo,
is a thief. That his safety is first of all is a thought.
Amen.
alimlazimisha Yoshua
And told Joshua
Amina.
ya kwamba akitafakari kitabu cha Torati
that you have to meditate on the law, the book of the law,
Amen.
ili mawazo yake yasije kuhamishwa,
so that his thoughts cannot be destroyed,
Amina.
mawazo yake yasije kuibiwa.
so that it cannot be stolen.
Amen.
Mawazo yakishahama
When the thoughts shift,
Ndio.
na nafsi lazima inahama.
even the soul shifts.
Amen.
Daudi anasema mawazo ya moyo wangu
Amen.
David says,
yapate kibali mbele zako.
my soul may get favor before you.
Muulize jirani, mawazo yako yana kibali mbele za Mungu
Ask your neighbor that your thought have favor before God, or you're thinking for things.
au unawaza ubatili? Moyo wako unapaswa kumpenda Yesu.
Your heart will relate Jesus
Amen.
Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Amina.
with all your heart,
Ndio.
kwa akili zako zote
with all your brains,
Zote.
na kwa nguvu zako
with all your power.
Zote.
zote.
Amen.
Ukishaona
When you see that
Amen.
mawazo yamebadilika,
the thoughts are changing
Amina.
uko hapa
and you're here,
Ndio.
lakini unatafsiri jengo,
but you're just looking at
Amen.
unatafsiri watumishi,
the building and interpreting
Amina.
unatafsiri wenzako badala ya kutafakari uwepo wa Mungu mahali hapa.
the ministers. Instead of thinking and meditating about that God is here,
Amen.
Umeibiwa,
my dear friend,
Tayari.
mwizi kashawahi.
you're being confiscated.
Eh.
Leo na yeye anachukuliwa mateka katika jina la Yesu Kristo.
And today is going to the captives.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika.
Faith is to have assurance.
Amen.
Geukia jirani, muulize uhakika wako uko wapi?
Where is your assurance?
Uhakika wako uko wapi?
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
There are things that you don't see.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed.
Amen.
Sema amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Say amen and be blessed.
Amina.
Na imani isipoambatana na matendo
And when the faith doesn't go without deeds,
Amen.
imekufa nafsini mwake.
it's a dead faith.
Amen.
Kwa nini? Nafsi ndiyo utashi.
The soul
Amina.
Nafsi ndiyo inayofanya Inayokuletea hisia.
Amen.
It's the soul that brings you feelings.
Kuna kitu ninapata au sipati?
The things that you're feeling,
Amina.
Nimezulumiwa au ninapewa haki yangu?
been confiscated or am I getting my rights?
Amen.
Tafuteni ufalme wa Mungu
Ndio.
Seek the kingdom of God
na haki yake,
Amen.
and his rights, and all things be
mengineyo mtazidishiwa.
Amina.
exceedingly given.
Mikono michache hayana nguvu. Piga mikono mikubwa zaidi kwa Bwana Yesu.
Make a very heavy hand clap to the Lord Jesus Christ.
Ongeza mikono mizito zaidi.
Increase your a very heavy hand clap to the Lord.
Piga tena mikono mikubwa zaidi.
Make a very heavy hand clap to the Lord Jesus Christ.
Hembu muulize jirani yako, upo au umeibiwa?
Ask your neighbor, are you there or being stolen?
Yoshua 1 na mstari wa 7 na wa 8.
Joshua, the book of Joshua, the book of Joshua chapter 1 verse 7.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 7 na wa 8. Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Ndio.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ehe. Ndio.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati
Kiki kitabu cha Torati
The book of the Lord.
kisiondoke kinywani mwako,
usikubali kiondolewe kwenye kinywa chako,
Don't need to depart from your mouth,
bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku.
uwe na bidii ya kuyatafakari yale maneno yake mchana na
but make sure that you obedient and meditate upon
Usiku.
usiku.
the word day and night.
Amen.
Usikubali kuibiwa.
Amina.
Mchana uwe unatafakari haya
In the day you meditate,
Amen.
maneno yake ya Torati.
Amina.
the law, the book of the Lord.
Usiku uwe kwenye tafakari.
Ndio.
Kinyume cha hapo
Ndio.
That you've been
umeibiwa
Tayari.
stolen.
Na neno la Mungu likishaibiwa kwenye maisha yako, Torati, sheria, amri ya Mungu
Amen. Ndio. Amen.
The command of God, when it
Ndio.
ikishaibiwa,
is stolen,
Amen.
na baraka imeondolewa
even the blessings have been stolen.
Amina.
na mafanikio yameondolewa.
If the prosperity has been taken away.
Amen.
Anasema ili upate kufanikiwa,
He says, what you can
Amen.
kuwa makini kitabu hiki kisiondoke ndani yako.
prosper, be very careful that the book of the Lord doesn't depart from you.
Amina.
Kitabu hiki kinakupa elimu
This book of the
Amen.
ya kiroho.
Lord gives you education, spiritual education.
Amina.
Kitabu hiki kinakuongezea ufahamu
This book
Ndio.
wa namna ya kujipatia haki zako
gives you increase so that you can get your rights.
Amina.
ambazo shetani hana budi kuziachia
Whereby that the devil doesn't have
Amen.
huyu mwizi.
any right, but only to release them.
Amina.
Kuna watu wameibiwa nyota,
There are many people have been stolen their
Amen.
kuna watu wameibiwa baraka,
stars. They have been stolen their
Amina.
kuna watu wameibiwa vipawa,
blessings. They have been blessed. They have been stolen their
Ndio.
wamepewa wengine,
gifts and talents. They have been
Amen.
wao wamebaki kuwa kama mashabiki.
given to others. They are just remain like supporters.
Amen.
Kile unachokifurahia kwa mwenzako,
What you happy for
Ndio.
ulicho na passion nacho
others, with that you have a
Amen.
ni chako,
passion with it, it is yours too.
Amina.
ndicho kilichoko ndani yako, ndio kipawa chako,
That's what is inside you. That's your gift too.
Amen.
ndio kipaji chako.
That's your talent too.
Ndio.
Mchawi hawezi kuitika kwa sababu ndio kibaka wa kwanza.
The witch cannot just know because it's the first thing.
Amina.
Watu wa vyombo mtusaidie. Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amen.
Ungemwongeza tena Yesu na makofi mengine makubwa.
I wish you can have another hand clap to the Lord Jesus Christ.
Amina.
Ujambazi ulioko unaotambulika duniani,
The robbing that is in the world,
Amen.
ulioko na ndugu zetu,
with our friends,
Amen.
wanadamu wenzetu,
our
Ndio.
wengine wako wameshakamatwa, wako magereza,
fellow men, the rest have been caught in
Amen.
na wengine wangali mtaani bado wanajificha,
prisons, and the rest are still in the street, they are still having themselves.
Amina.
wanaiba kwa siri.
They're still in secret.
Amen.
Watu hawa ni kimvuli cha shetani mwenyewe.
These people are the shadow of the devil himself.
Maandiko yameweka wazi
The scriptures let us open
Amen.
kwamba mwizi wa kwanza ni nani?
that the first thief
Ni shetani.
Ni shetani.
is the devil himself.
Amina.
Yesu ndiye anayemtaja.
Amen.
Jesus mentions him.
Ni kitu kigumu kutambua kwamba umeibiwa, hasa ukiona hali ya familia yako na ukoo wako, inawezekana ukajiona una nafuu kuliko wengine,
It is very difficult to identify that they will be stolen from. Even when you look around the environment of your family, you may see that you're better than them,
Amen.
Au kwa sababu ya kile ulichokisoma kwenye familia,
Amen.
Because of what you did in your family, you become eliminated because of the
unakuwa ni elimu kwako kwamba sisi ndio tuko hivi hivi.
Amina.
whatever you not knowing that you have robbers.
Kumbe kuna vibaka wako ndani ya familia.
Wapo.
Leo na wakamata, natuma kikosi kazi.
Today, I'm getting hold of them and they're going to deal with them.
Ndio.
Nasema leo naamuru kikosi kazi.
Today, I
Ndio.
Malaika askari,
command those that the army at work,
Ndio.
malaika jeshi la mbinguni
I will call the army from the heaven.
Kikosi kazi.
litaingia kazini leo,
It's going to go work
Ndio.
litafanya msako
today. It's going to do
Leo.
ukoo wa baba yako,
for the side of your
Msako.
ukoo wa mama yako,
father, the side of your mother,
Msako.
ukoo wa familia yako,
the clan of family.
Msako.
lazima wakamatwe.
Today they must have be caught.
Lazima.
Uko tayari akamatwe adui yako?
Be ready so your enemy can be caught.
Niko tayari.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Roda Mgale, natoka Buguruni.
At Ngomeni. That is, she lives, that is
Unaitwa Roda?
Mgale,
her name.
Ndio.
natoka Buguruni.
She lives at Buguruni.
Ehe.
Mimi nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi toka 2016.
She was having a uterine tumor since 2006.
Nimeyumba sana kwenye hospitali sijapona.
She tried to seek for
Uvimbe ulikuwa kwenye kizazi
Kwenye kizazi
treatment in the hospitals, but she wasn't able to be healed since
tokea 2016.
16, miguu ilikuwa inavimba, tumbo linajaa, kichwa kinauma.
2016. She was facing challenges with the uterine tumor.
Nimesumbuka hospitali sijapata ufumbuzi.
Her abdomen was
Ehe.
Nikaambiwa nitafute hela 400,000, nikafanyia operation.
distended. I undergo a surgical operation.
Nikitafuta hela ikikaribia kufikia, shida nyingine inaonekana.
Once I find money for the operation, and the problem rises.
Nikawa nimeshindwa. Nikakutana na rafiki yangu akanionyesha mahali hapa. Nikaja kusali, nikachukua vifaa vya kiroho nikaendelea kutumia.
I was directed here. I came here to pray, and I took the
Ehe.
Nashukuru Mungu nimepona.
anointing items and I continued using them. I thank God that I'm totally healed.
Uvimbe umepotea.
Umepotea na miguu imepona.
Unangoja nini? Si usimame umpigie Yesu makofi makubwa.
Tumor has disappeared. What you're waiting for, put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Uvimbe umekuhangaisha toka 2016
The tumor has tormented you
2016.
mpaka sasa 2022.
since 2016 until today,
Ndiyo.
Karibu miaka mingapi hapo?
2022. It's almost
Miaka kama 6 hivi.
Ehe.
6 years.
Kula ilikuwa shida, kunywa maji shida.
I wasn't able to feed well. Even to drink water was a problem.
Lita moja na kunywa mimi siku 2.
I drink 1 liter of water for 2 days.
Nilivyozidi kula chakula, vijiko vya wali na hesabu 5, matonge ya ugali kama 5.
If I'm given food, I just feed 3 spoons of rice.
Asubuhi chai nusu chapati na nusu kikombe. Pumzi yenyewe ilikuwa inaniziba.
I was even having
Ehe.
Nilipofika mahali hapa nikatumia vifaa vya kiroho, nashukuru Mungu
difficulties in breathing. But when I came to this place and I took the
Umepona kabisa.
nimepona kabisa.
anointing items, I thank God.
Unakula vizuri na
Nakula
I'm totally
unakunywa maji.
vizuri, nalala vizuri, napumua vizuri.
healed. I sleep well, I eat well, I drink well,
Unakunywa na unalala unakuamka.
Nakunywa, nalala na
and I
Inua mikono
naamka na furaha
sleep and I
mpe Yesu utukufu wake, wacha uchoyo.
sana.
give Jesus Christ his honor and glory.
Amina.
Put your hands together for Jesus Christ all over the world.
Yesu akufanyie makubwa na zaidi ya hayo.
Jesus Christ will do more great things more than church.
Amina, amina mtumishi.
Majina mimi naitwa Suzana Joseph.
That is her name.
Ehe.
Mimi shida yangu nimesumbuliwa na magonjwa matatu kwa wakati mmoja.
Her testimony was being suffering 3 different kinds of diseases at the same
Moja,
Mmoja ni uti wa mgongo.
time. The first one was the spinal cord.
uti wa mgongo umekuwa unakusumbua kwa muda mrefu,
She was having spinal cord injuries since 2016.
Toka 2016.
2016 na wewe. Ehe.
Na ugonjwa wa moyo nao ulikuwa vimepata kwa pamoja.
Also, I was having heart problems.
Moyo ulikuwa unafanyeje?
Moyo uliingiliwa na mzunguko wa damu.
Ukawa mpana. Ulikuwa umekuwa mkubwa. Kwa sababu moyo si unapampu damu, inawezekana sasa ulikuwa mkubwa, sio?
I was suffering from cardiac hypertrophy.
I was suffering from cardiac hypertrophy,
Na vidonda vya tumbo.
Navyo kwa wakati mmoja.
but also I was suffering from peptic ulcers all at the same time.
Nimekunywa dawa za Muhimbili, nimekunywa sana dawa lakini hazikuweza kunisaidia.
I've been using medications from Muhimbili National Hospital, but wasn't able to help me.
Sasa ndio nikaamua kuja huku, kawa nakuja kwenye maombi.
So I decided to come here for prayers.
Hivyo vidonge nikaacha kabisa kunywa.
I stopped using the medications
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa zimeanza kunizuru, zinapanda kichwani.
totally because they started to
Ukinywa dawa sasa zinakuletea madhara.
bring side effects for me.
Unajua uchawi hausikii kidonge cha hospitali.
You know, witchcraft doesn't hear the
Sio kwamba dawa ya Muhimbili au madaktari hawafanyi kazi.
Kabisa kabisa.
medications. It's not that the doctors aren't
Wanafanya kazi kubwa kwa uwezo walionao wa kitaalamu.
performing their tasks. They are
Lakini kuna vitu
Amina.
performing great work with their profession.
vinawazidi nguvu.
There are things that are overcome.
Amina.
God is going to bless you.
Kwa hiyo mwezi wa 8 mwaka jana nilikuja hapa.
Last year on August, I came here.
Kaanza kuendelea na maombi, nikawa natumia na vifaa vya kiroho.
I continued with prayers and I was using anointing items.
Yesu, nashukuru Yesu alinisaidia, nilipokea uponyaji mwezi wa 8 ule ule.
I thank God has helped me. I received healing the same month on
Mwezi ule ule wa 8.
Magonjwa yote matatu yalikatika yote,
August. All the diseases
Yote yamekatika.
nilipona.
were disappeared.
Uti wa mgongo umepona.
But spinal
Vyote vilipona.
Moyo nao umepona.
cord problems were
Vyote vilipotea.
Na vidonda vya utumbo navyo
over. Cardiac hypertrophy was
Vyote vilipotea vyote.
vimepotea. Nyanyua tu mikono, mpe Yesu utukufu wake kwa kazi kubwa.
disappeared, and the peptic ulcer finished. Put your together for Jesus Christ, we are all over the world, and God is going to bless you.
Amina. Na vipimo viko hapa kama unavyoviona, vipimo vya mama huyu vinavyoonyesha kwamba alikuwa amepita hospitalini.
As you can see, those are biological tests of the woman that she was diagnosed at the hospital.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Hallowed be the Lord Jesus Christ Church.
Naitwa Gonsalva Komba.
That is her name.
Toka 2011.
Since 20,
Shuhuda zako ni ngapi?
Mbili, zote za moto.
she has two testimony. She has two testimony.
Ungempigia Yesu shangwe kubwa kanisa hadi kule nje.
Put your hands together for Jesus Christ Church all over the world, and God is going to bless you.
Chapa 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 chapa. Zote za nini?
Hakuna baridi hapa, yote ni moto.
Zote za moto. 2011 mimi nililogwa. Dakika ni chache.
In 2011, I was winched.
Nitaomba kwenye redio nikashuhudie vizuri. Nililogwa, niliwekewa kama ukuta, yani ni uvimbe lakini kama ukuta sehemu za siri.
I was winched, and they kept a wall on me, like a tumor on my private parts.
Na miaka 12 sijashiriki tendo la ndoa.
I have 12 years that I haven't engaged myself into sexual
12 kabisa
Ndio.
practices.
zilizosimama.
Ndio, na nilifanyiwa upasuaji, hawakutoa kitu.
I undergone an operation and they weren't able to remove anything.
Baada ya miezi 6 uvimbe ukarudi tena.
After 6 months,
Mmeona,
Kwa hiyo uvimbe ulifunga
the swelling came
angalieni ili tumbo
kabisa njia.
back again. The tumor came back again.
ya bega yali
Sikiliza swali sasa, tuende pamoja. Uvimbe ulitengeneza ukuta,
ulikuwa kama ukuta, maana ulikuwa yani hata ukiutomasa hautomasiki, ndio maana nasema kama ukuta.
The tumor created a wall.
njia zilifunga.
Njia zilifunga, nilikuwa napata choo ndogo kidogo na muda wote ilikuwa chafu.
The way was totally closed. I was getting, and I wasn't able to greet myself, to greet with my husband.
Ndiyo, na mume wangu baadaye alivyonipeleka hospitali nikapasuliwa, hali ilivyorudi akanipeleka kwa waganga.
I went to the hospital, but the remedies through
Huko kwa waganga ndo yakatoka majini.
surgery wasn't successful.
Kwa hiyo hayo majini ndo yakasema yametumwa yaje kuniua.
So I went to the traditional healers.
Kwa hiyo mume wangu ana ruhusa, hayo majini ndo yananimiliki.
Kwa hiyo hawezi kukusogelea wala asikuguse.
And I was told that my husband doesn't have any permission, and those
Ndiyo,
Majini ndio yanakugusa.
demons that came to me are the ones that have authority under me.
Ndiyo, ilikuwa hata kama tukilala kitandani naweka mpaka mume wangu asinisogelee.
Naweka pale ukuta kabisa pale.
Even if we sleep on bed, we kept a mark that
Ndiyo.
Hamna kugusana.
my husband
Ndiyo.
Ile ilikuwa ni kansa ile pale.
doesn't come near me.
Uvimbe umefunga kabisa.
It was a cancer.
Ndiyo, ulikuwa unajitokeza mpaka kwa nje.
The tumor even was seen
Kabisa.
Ndiyo.
clearly outside that blocked
I say.
Na hata siku niliyoletwa hapa nilifanya kubebwa, na washukuru sana majirani zangu.
my private parts. Even the day that I was brought here, I was carried.
Ndio waliokuleta hapa.
I thank my neighbors are the ones that brought me here.
Ndiyo, dada Selina alitangulia kuja kuniwekea kiti. Muda huo hayo majini nyumbani yalikuwa yameshapanda, yataki kuja mahali hapa Ngomeni kwa Musa.
At the same time, those demons did not allow me to come here.
Kwa hiyo waligawana majukumu. Dada Selina alitangulia kuniwekea kiti na wale majirani zangu wengine wanne, mmoja akanichangia nauli, watatu ndo wakawa wamenibeba kwenda kuniweka katika gari na kunileta huku.
So they divided their responsibilities. Some came to carry me and some contributed for me the transport fee, and some
Kwa hiyo uliletwa umebebwa kabisa.
Nilikuwa natembea, isipokuwa kutokana na hiyo nguvu ya mapepo hayataki kuja huku, wakawa kama wananilinda.
kept for me a chair here. Due to the strength of those powers,
Niliwaambia mimi
Wanaleta vurugu sasa.
those demons, they are bringing
niliwaambia mkishaniweka tu kwenye daladala mimi Ngomeni nitafika, kwa sababu hata hao madereva wanajua matatizo.
disturbances so that I cannot reach here.
Madereva wa daladala wanakujua.
Yaani hawanijui, ila nilisema kwamba kutokana napandisha majini mara kwa mara, ikitokea kwenye daladala watu nishusha, nitafika tu ngomeni kwa Musa.
Ehe, sasa baada ya kufika hapa nini ikatokea?
Baada ya kufika hapa, so hapa tu kwenye madhabahu, kwenye lile geti kule.
Geti.
Yaani nilivyoona tu ile picha yako uliyosinzia ile.
Oh, ungechapa makofi makubwa wewe. Aliona picha anafanya nini? Amesinzia lakini ndani anakutazama na kuona.
Nilivyoona ile picha ambayo umesinzia, mwili ukawa kama umepigwa na shoti. Nikasema leo nitawakomesha. Ndio nikasikia mwili kama umepigwa na shoti. Nikasema hapa leo kazi ipo. Nilikuwa naenda makanisa mengine. Nabii amesema tusitaje. Nilikuwa nikienda kwenye makanisa hayo mengine makubwa. Mimi nikifika pale hayo mapepo hayapandishi, ndo kwanza nawasaidia wanaodondoka na okota simu kanga na hapa.
Wewe upande wa kura tuone kelele za shangwe. Hii ni madhabahu na juu papo kwa papo.
Kwa hiyo nilipofika hapa,
So when I came here,
nilikaa pale. Yaani siku ilikuwa ni papo kwa papo. Nabii alivyoanza tu maombi yale ya mwanzo, ni waombe wagonjwa wenzangu wa mapepo. Nabii akisema simama, simama, usikubali kukaa chini. Maombi yalivyoanza tu, na mimi nikawa nanyanyuka na ikataa ile hali. Maana mpaka nilikuwa nasema, ye Mungu, watu wanakufa kila siku, mimi unioni, kwa nini sife mimi? Mateso ninayopata ni yamepitiliza. Kwa hiyo nilivyokuwa naendelea na maombi, nikadondoka ya kwanza, nikaletwa. Maombi ya mwanzo tu nikaletwa hapa. Kutokana na kuichoka ile hali, nikipata fahamu tu na waomba hapo wanisaidie kunifungua, naenda tena kupambana kule kwenye maombi. Napandisha tena wananileta. Yaani ilikuwa moto moto wa papoi.
Ungeongeza makofi kwa Yesu mpendwa.
Jesus Christ, and God is going to bless you here all over the world.
Huo ndio ushuhuda kuhusu uvimbe na huo ukuta ukafunguka siku hiyo.
Pale pale. Pale pale ukuta ukapotea.
Pale pale hapa unaponiona natetemeka kutoa ushuhuda ni mkubwa mno nabii.
As I'm giving out
Oh, hatukuelewi mbona bado umekuja mikono wewe. Fungua mikono, mpiga Yesu makofi ya ushindi. Chapa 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 chapa. Sema nami nafunguliwa.
Ule ukuta wa Yeriko pale wa miaka 10 ukaanguka.
10 Ukaanguka. Ili tumbo nabii usinaliona. Nilikuwa hivi, ili tumbo lilikuwa kubwa, yani hiyo mijini sijui ni mijoka ilijaa tumboni. Liliisha hapo hapo.
Ikaisha pale pale.
Hapo hapo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.